كم اليوم؟ 25 الواحد، هذه الليلة واحد، ها؟ واحد واحد. Sisi tusubiri saa 6 za usiku, ikishaingia magharibi basi siku ya pili ishaingia. Na maana sasa hivi itakuwa ni tarehe 1 mwezi wa kwanza 2019. Wanaosubiri saa 6 za usiku basi wasubiri. Na kwa munasaba wa hili nataka kuzungumza kwamba inapofika usiku kama huu wa leo, yani wenyewe wanaita mkesha wa mwaka mpya, watu wanafanya yafaluna fa'il, mambo ya ajabu kabisa watu wanayafanya. Mambo mengine ni mambo ya kiwenda wazimu ambayo la yaliku bi muslim, kwa sababu leo hii na jana ni sawa tu na kesho ni sawa tu, hakuna tofauti yoyote. Kwamba sasa wewe umekaa badala ya kuangalia mambo yako wasubiri saa 6 ifike kengele kanisani igonge uanze kushangilia, hey, nini nimeuona, kwamba umeuona mwaka mpya. Huu ni ujinga usiokuwa na faida yoyote. Kwa ni masala ambayo la yaliqu bi muslim, ni mambo ambayo hayalingani na sharafu na karamu ya Muislamu. Na wengine wanaona badala ya kwenda kufanya fujo, ikifika saa 6 mwaka mpya ukiingia, basi ni swali rakaa mbili kumshukuru Allah. Watu wanazusha bid'a sasa, wanazusha bid'a. Wako wanaofanya maasi kwa ajili ya hilo na wako wanaofanya bid'a katika jambo hili. Ni jambo haliko. Kwa hiyo watu watahadhari na vitu kama hivi, hakuna tofauti yoyote. Na watu watahadhari kufanya idhaa kwa watu wengine, wakapiga mafataki, wakapiga makelele, wakachoma matairi. Haifai kuwaudhi watu. Mambo kama haya hayafai kwa Muislamu kuyafanya. Na mara nyingi wanaofanya vitu kama hivi ni vijana. Na katika zama hizi utakuta watu kila kitu kinakwenda rafu. Wenye mapikipiki watakwenda mbio na mapikipiki yao kufanya fujo, unaweza kusababisha ajali, wakaumia wao au wakawaumiza watu. Yote haya ni katika mambo ya batili yasiyofaa. Idha'u nnas, kuwaudhi watu hata kama si Waislamu, ni jambo la yajuzu fil Islam, ni jambo lisilofaa kwa Waislamu. Kwa hiyo sisi tunaosoma, lakini watu wafikishie watu wengine ambao hawakusoma wajue ujinga wa mambo haya. Hakuna faida yote kufanya uharibifu. Kwa hiyo kila mmoja aangalie, yani khudh balak, kama wanavyosema Masri, khudh balak. Hii ni tambihi tunaitoa kwa sababu kuna watu nao akili zao ni kama hizo za bangi. Kwa hiyo watu watahadhari na mambo kama haya. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.